Ndugu waandishi wa habari, kwanza nitoe shukurani za dhati kwenu kwa kufuatilia na ufuatiliaji wa matukio yanayoendelea ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Kama mnavyojua, BAKWATA inaendeshwa kwa mujibu wa katiba na ina vipindi vya mamlaka katika kuongoza ndani ya baraza. Baraza lina viongozi wa kuteuliwa na viongozi wa kuchaguliwa. Viongozi wa kuteuliwa ndani ya baraza ni mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, maimamu wa misikiti. Viongozi wa kuteuliwa ndani ya baraza ni makatibu wa mikoa, makatibu wa wilaya, wahasibu wa mikoa, wahasibu wa wilaya. Lakini ukiondoa hao, viongozi wanaobakia ni viongozi wa kuchaguliwa, ikiwemo baraza la mashehe, iwe mkoa, wilaya, kata, ikiwemo wajumbe wa halmashauri, iwe mkoa, wilaya, kata, ikiwemo kamati za misikiti, ikiwemo wenye viti wa halmashauri ima za mkoa, wilaya ama kata, wote hawa wanachaguliwa. Sasa nitumie nafasi hii kuufahamisha umma wa Waislamu, na nadhani hili ni jambo muhimu Waislamu walipate, kwamba Mwenyezi Mungu akipenda, tukiwa hai na salama, tunaanza uchaguzi mwezi wa pili tarehe 15, kwamba tutakuwa na uchaguzi wa misikiti yote Tanzania nzima. Na nitumie nafasi hii kuishukuru sana BAKWATA makao makuu, wameweka siku moja itafanywa uchaguzi nchi nzima. Kwa hiyo tunaomba Waislamu, kwa hisani yenu chukueni fomu. Ima unataka kugombea kwenye msikiti, ama unataka kugombea kata, ama unataka kugombea wilaya, ama unataka kugombea mkoa, ama unataka kugombea taifa. BAKWATA ni mali ya Waislamu. BAKWATA ni chombo cha Waislamu. BAKWATA ipo kwa ajili ya kuwahudumia Waislamu. Waislamu wachukue fomu. Katika kuchukua fomu tuna utaratibu wa namna ya kuchukua fomu, lakini ni vizuri uhakikishe kwamba wewe unayechukua fomu ya kugombea uongozi wa BAKWATA unayo katiba ya BAKWATA, sababu hatutaki tena mtu awe kiongozi wa BAKWATA halafu awe hajui katiba ya BAKWATA inasema nini. Sasa hili ni jambo tunahimiza sana. Lakini wahimize mashehe wa kata, mashehe wa wilaya, mashehe viongozi wetu, makatibu wa wilaya, makatibu wa kata, kuhakikisha kwamba wanatangaza hizi fomu. Isifanywe kama magendo, isifanywe kwamba ni siri, kwa sababu liko jambo unasikia sisi kwa tujaona fomu. Nitoe wito kwa Waislamu, ikiwa msikitini kwako hujapata fomu, nenda kata utapata, nenda wilaya utapata, njoo mkoani utapata. Ofisi zetu za BAKWATA ziko wazi, ofisi za BAKWATA mkoa, ofisi ya katibu wa mkoa iko wazi. Nitoe wito na kuwasihi Waislamu, kila anajua yeye ni Muislamu na anazo sifa, muhimu ni sifa, na anazo sifa za kuwa kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, basi achukue fomu na wakati utapofika uchaguzi aingie. Kwa jambo la muhimu kwa upande wa watu wa misikiti, hakikisheni kwamba kila msikiti unalo daftari la waumini ambao wanaoswali katika msikiti huo na wanaoishi katika eneo la msikiti, kwa sababu lengo ni baada ya hapo tuje tupime ni kiasi gani Waislamu walivyohamasika na walivyoingia hata kugombea nafasi kwenye chombo chao. Na nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Samahat Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri kwa kazi nzuri anayoifanya ya kulihuisha baraza. Sasa hivi BAKWATA imeamka, BAKWATA imesimama, BAKWATA inatenda, BAKWATA inafanya, na Waislamu wameiunga mkono. Shime alaikum Waislamu, tuendelee kumuunga mkono Mufti, tuingie kwenye uchaguzi kwa amani, tuingie kwenye uchaguzi kwa utulivu, na Mwenyezi Mungu atubarikie katika yote ambayo tunayakusudia kuyafanya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.